Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hichi ndicho kilichomponza January Makamba. Hatua ya Rais John Magufuli kumtengua Waziri January Makamba imefanya idadi ya mawaziri walioteuliwa kwa mara ya kwanza Desemba 10, 2015 waliobaki katika wizara zao bila kuhamishwa kubaki 6 kati ya 19 kwenye wizara 18 za wakati huo. Ingawa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa Julai 21 haikuelezea sababu za Rais kumtengua Waziri Makamba, na ndani ya muda mfupi kumekuwa na minong'ono mengi juu ya uamuzi huo. Miongoni mwa hayo ni kupishana kwake kauli na Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla, ambaye alifikia hatua ya kuponda utendaji wa wizara ya Makamba kwenye mitandao ya kwamba wakati mazingira yanaharibika wao wameendelea kuitisha makongamano. Pia kuchukua kwa hatua hiyo ikiwa ni wiki moja tangu Mzee Yusuf Makamba na Abdurrahmani Kinana kutoa tamko akilalamikia kudhalilishwa kumeibua mjadala, japo tamko hilo halikumuhusisha moja kwa moja Januari. Mawaziri hao 6 waliobaki kwenye wizara zao ni William Lukuvi, Wizara ya Ardhi; Hussein Mwinyi, Wizara ya Ulinzi; Ummy Mwalimu, Wizara ya Afya; Profesa Joyce Ndalichako, Wizara ya Elimu; Dr. Philip Mpango, Wizara ya Fedha na Mipango, na Jenista Mhagama, Wizara ya Sera, Uratibu na Bunge. Tayari Rais Magufuli amewaondoa mawaziri 11 na manaibu waziri 4, akiwapandisha vyeo manaibu waziri 5 na kuwabadilishia wizara mawaziri 4. Julai 14, 2019, barua ya Mzee Makamba na Kinana ambao ni makatibu wakuu wastaafu wa CCM waliandika kwenda kwa katibu wa Baraza la Ushauri la Viongozi Wastaafu wa CCM Pius Msekwa, na katika barua hiyo viongozi hao wamelalamika kudhalilishwa kwa mambo ya uzushi, uongo na mtu anayejitambulisha kuwa ni mwanaharakati mtetezi wa serikali, wakisema hali hiyo inaelekea kuhatarisha. Mujibu wa barua hiyo, wastaafu hao ambao walipata kuwa na nguvu kubwa katika uongozi wao walihoji ukimya wa CCM. Ingawa barua hiyo imeandikwa na Makamba na Kinana, wachambuzi wanaona si rahisi kumtenganisha January na baba yake. Kwa sababu hiyo, wanadai kwamba huenda alihusika nayo kwa namna moja ama nyingine, lakini kama hakuhusika, wanahoji kwa nini hakumshauri baba yake kuachana nayo, na kama alifanya hivyo baada ya kusambaa, kwa nini hakujitenga nayo? Katika barua hiyo walilitaka baraza hilo linaloongozwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kuchukua hatua, wakihoji nani anamtuma mwanaharakati huyo, nguvu kubwa ya kufanya kile walichodai kuchafua watu anaipata wapi? Hivi karibuni mmoja wanaotajwa kuhusika na Penauye amesema asingependa kuzungumzia suala hilo kwa kuwa ni la jinai, hivyo kuviachia vyombo vinavyohusika kuchunguza. NEMC kulalamikiwa wa kikwazo katika kutoa tathmini ya uharibifu mazingira kwa wawezeshaji wanaoanzisha viwanda. Kumekuwa na malalamiko kuhusu Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wa kikwazo katika kutoa tathmini ya uharibifu wa mazingira kwa wawekezaji wanaoanzisha viwanda. Mara kadhaa Rais amesisitiza akilalamikia wizara hiyo.
Katika masuala ya mazingira kayasimamie. Wewe mwenyewe umeeleza hapa kuna fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa kule, lakini impact yake haionekani. Impact yake haionekani. Kuna idara kule, idara ya mazingira, fedha nyingi tu zinatolewa na wafadhili, lakini haziwi reflected kwenye miradi husika. Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie. Nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC.
Vibali hivi vitoke, kwa sababu tunahitaji viwanda. Wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye, kwa sababu hivi vitu vyote ni vyetu. Nimekuwa nikipata matatizo sana katika swala hili, mpaka uzungumze. Ukishazungumza unasikia kibali kimetolewa baada ya siku 5. Unajiuliza kwa nini hakikutolewa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo kalisimamie hili, kakae na wataalamu wako, wakawe aggressive, wakafanye katika masuala ambayo ni muhimu. Umezungumzia juu ya environment na kadhalika, umezungumzia juu ya vyanzo mbalimbali, kavisimamie hivi. Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4. Nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa rais akazungumza, we, halikutekelezwa. Waziri mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanye hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri. Kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.